Jina lako Yesu, nalitaja jina lako Yesu ili niokolewe.
Bana, moja kati ya rekodi nzuri sana.
Hallelujah.
Nashon Daniel, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni designer hapa mjini Dar es Salaam, Tanzania.
Hallelujah.
Ameendelea kulitaja na kulisifu jina lake Yesu.
Hallelujah.
Hatari sana. Nimependa sauti, nimependa beat, nimependa production nzima ambayo imefanywa na huyu producer. Producer ni nani?
Producer ni Ayubu.
Jamaa yuko vizuri.
Yuko Sinza. Sinza hapa ya.
Ilikuwaje kukutana naye?
Bwana, mimi nilitafuta maproducer wazuri. Mimi nimekuwa nikifanya matamasha na watu wakubwa kama kina Christopher Mwangira, kina Sfairi Mwabuka. Nimekuwa nikisikiliza toni ya nyimbo zao. Nikasema hii toni nitaitafuta. Nikatafuta hii toni, nikaitafuta, nikaitafuta mpaka nikafika kwa Ayubu. Kabisa, nikafanya pale kwa Ayubu. Ayubu mwenyewe alishangaa nilipopiga sauti hii. Alishangaa sana.
Alikubali.
Nilipanda mpaka sema da, kumbe sio unajua kuimba hivi. Kwa hiyo ni hivyo brother.
Siku ya kwanza hii nyimbo naenda kuitambulisha kanisani.
Yes.
Ilikuwaje? Nataka niione hiyo, nisikie hiyo picha.
Hiyo nyimbo hiyo nilipoipeleka,
Ushachukua nyimbo pale kwa producer, kwa Ayubu kakukabidhi mzigo, muusikiliza vizuri kwenye monitor za pale studio.
Yes.
Alafu una morali bado, unataka ukawasikilizishe watumishi wa Mungu pale kanisani. Ilikuwaje?
Kwanza hii nyimbo wakati naichukua studio nilipeleka kwa mchungaji wangu anaitwa Josia Mkambiwa, nikaipeleka akaongezea mafuta pale, akaiombea.
Kabla haijatoka.
Kabla, yani hapo imetoka sasa, ninayo iko hapa. Sijaizindua.
Unayo mkononi.
Iko mkononi, yani ni ya moto.
Mtumishi alifanyaje?
Aliweza kuiombea. Akaiombea, akaiombea, ikawa na nguvu zaidi.
Ndio.
Nilipoenda kuiperform nyimbo watu wamelia sana.